Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabarak wa taala. Ndugu zangu katika imani, leo kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tutakumbushana hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu katika sahihi yake, vile vile al-Imamu Muslim rahimahullahu katika sahihi yake. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasimulia moja miongoni mwa neema za Allah tabarak wa taala zilizotokea katika mji wa Makkah al-Mukarrama. Ni neema gani hizo? Anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ya kwamba unzila ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa huwa ibnu 40 famakatha bi Makkata 13 sana famakatha biha thumma umira bilhijrati fahajara ila almadina famakatha biha 20 sana thumma tufi sallallahu alayhi wasallam. Anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ya kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipewa utume akiwa na umri wa miaka 40. Ndiyo Jibril alayhi salam anatumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ashuke katika mji wa Makka kwa mara ya kwanza, akimpa bishara mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama ya kwamba yeye ni mtume wa Allah. Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwa na umri wa miaka 40. Sasa akili imeshakuwa sawa, ameshaona mengi, ameshaona mengi. Ndio maana unakuta wazee, watu wazima wakiona baadhi ya mambo yanafanywa na vijana, kwambia nyinyi vijana acheni, sisi tumeona mengi, msioni hizi mvi hizi, kuna mengi tumeyaona katika hii dunia, acheni hayo mambo. Wanatua na swaha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mji wa Makka, anaufahamu mji wa Makka namna ulivyo na watu wake namna walivyo. Watu wanaabudia masanamu, inafikia mwanadamu anachukua udongo, anatengeneza kamtu pale, anakachoma kanakuwa ni kagumu, anakaweka juu ya meza kwamba anakaabudu. Subhanallah. Kama inavyofikia baadhi ya sehemu unakuta mtu anaabudia nyani, qirda, tumbili ndio Mungu. Subhanallah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha. Wallahi tunamshukuru Allah aliyetuongoza katika Uislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufishi katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, umri wa miaka 40 ndiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapewa utume. Famakatha biha 13 sana, akaishi katika mji wa Makka akilingania sasa da'wa. Utume ni amana, utume ni dhamana, umepewa amana, yatakiwa uifikishe. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akishapewa amana anaifikisha kwa watu. Miaka 13 yupo katika mji wa Makka anawalingania watu tauhidi na akhlaqi, mambo mengine watu wafanye haya, haya fanyeni, haya msifanye, hili halifai, dhulma haifai, kunywa pombe haifai, riba haifai. Tuangalie zama tulizo nazo, biashara nyingi, mtu anakuambia mkopo wa riba, riba nafuu, riba ni haramu, riba ni haramu. Riba, anaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, riba ina njia nyingi zaidi ya 63, zaidi ya 73. Hii ni riba, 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 riba.
Dirham moja, pesa moja ya riba, madhambi yake mbele ya Allah ni zaidi ya mtu kuzini na wanawake 30. Bora mtu azini na wanawake 30 kuliko kufanya kula pesa moja ya riba. Riba zaidi ya madhambi 70 na huko. Ile dhambi ndogo katika riba ni sawasawa na mtu kumuingilia mama yake mzazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Miaka 40 amepewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallama, na kaishi katika kalingania dawa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yatakiwa ufike sehemu, fanya mambo yalikuwa mazuri. Ndugu zangu katika imani, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe kila la kheri. Kwa haya machache ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.